Zangu swala la elimu. Tulikuwa na uchaguzi, uchaguzi umepita sasa hivi, sikukuu zikapita, Krismasi, mwaka mpya umepita. Shule zimefunguliwa. Mpaka sasa hivi mwalimu, wameripoti wangapi, wangapi bado? Awali wameripoti wangapi shuleni kwako na wangapi bado? Na darasa la kwanza?
Darasa kwanza ambao amesharipoti mpaka sasa hivi tulikuwa tumeandikisha 29, ambao amesharipoti mpaka sasa hivi ni wanafunzi 23.
23.
Ndio.
Au sita wako wapi?
Ndio, bado tunafuatilia.
Wazazi si ndio hapa? Wewe usijibu, wazazi hapa. AMBUSH itakayofuata hapa sio ya nchi hii na sio ya kawaida. Ambaye ana mtoto wake ambaye anatakiwa aende darasa la kwanza, aende kabisa shuleni mapema. Tutakachokifanya sasa hivi ni operation. Lakini kuna wale ambao wanatakiwa waende sekondari. Mwalimu wa sekondari yuko hapo. Form 1 ameripoti wangapi? Kati ya wangapi? Wanatafuta maneno wazazi. Kuna mzazi ambaye mwanae hajaripoti ambaye yuko hapo. Ndio maana hawajaja kwenye mikutano. Nilikuwa natafuta. Kati ya 80, 40 wamekuja, 40 hawajaja. Ninao. Waambieni wazazi ambao hawajapeleka watoto wao, ninao. Kwa kila mzazi ambaye hajapeleka mtoto wake shule mpaka sasa hivi kidato cha kwanza, kesho nimkute ofisi ya kata asubuhi. Wazazi ambao watoto wao hawajaripoti shuleni, waripoti ofisini kwako saa 2 kamili asubuhi kesho ofisini kwako. Na umpe majina ya wazazi wote leo, awe nao pale ofisini. Mzazi ambaye hajaripoti, OCD unajua kuna waraka wa elimu bure, kamata ndani. Ndio hivyo, tufanyeje sasa? Tufanyeje? Mimi nilikusanya basi zima nikawapakia wazazi ambao hawajafanya nini? Basi zima lilijaa wazazi. Katumbukiza ndani huko. Mzazi atoki mpaka mwanae afike shuleni. Kule kule shule ndani anapiga simu. Chukua hela nenda kwa mama nani? Chukua hela ile, nenda kanunua uniform, mpeleke shule. Naambia atoki mzazi mpaka mwalimu aseme mtoto fulani wa baba fulani kasharipoti, ndio anatoka ndani. Mkurugenzi huko. Kesho wazazi wote ambao wa kidato cha kwanza ambao watoto wao hawajaripoti shuleni, wazazi wote waripoti, wafike ofisi ya kata asubuhi, na wakifika pale kuna kiholi wafungie ndani na kulindwi mpaka mwenye tupeane uelewa. Na kama mzazi anajua mwanawe hana uniform, ampeleke kwanza hivi bila uniform. Yaani ampeleke shule kabla uniform, yaani bila uniform. Asipompeleka wewe kusanya na wakuta hapo. Wakishatimia wote 40 naambia DC wamefika. Mimi nakuja kuwachukua. Sawa?